إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah kwa kutekeleza yale aliyotuamrisha na kuacha yale aliyotukataza. Huko ndiko kwenye kufuzu na ndiko kwenye kufaulu. Ndugu Waislamu, ikiwa tuko katika mwezi wa Muharram, miongoni mwa miezi mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, miezi ambayo inahitaji mja kujichunga na kujihifadhi na kuhakikisha ya kwamba anatekeleza maamrisho ya Allah jinsi inavyotakikana. Kwa leo hii insha Allahu taala tukumbushane machache kuhusiana na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo tunapokuwa tumekosea. Ndugu Waislamu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nabii wake Hud alayhi salatu wassalam, amesema subhanahu: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Hud alayhi salam anawalingania watu wake, anawaambia enyi watu wangu, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi watu wangu takeni msamaha kwa Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwake. Na istighfar inakuwa billisani watauba takunu bilqalbi. Lisani utamka istighfar, uombe msamaha kwa Mola wako na moyo wako urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tubu ilaihi, mkifanya hivyo yursilis samaa alaikum midrara, atawateremshieni mvua kwa wingi. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na atakuongezeeni nguvu kwenye nguvu zenu mlizoko nazo. Allah atawazidishia nguvu. Wala tatawallaw mujrimin, na wala msiwapende watu ambao ni mujrimina, mkawafanya kwamba wao ndiyo marafiki zenu, mkawaacha waumini. Rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil istighfar. Kadhalika Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam anasema ya kwamba kuhusiana na istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum, nilisema kuwaambia watu wangu takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Yursilis samaa alaykum midrara, mkifanya hivyo atawateremshia mvua kwa wingi. Wayumdidukum biamwalin wa banin, atakuzidishieni mali na atakuzidishieni watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atawawekea mashamba na mabustani yaliyo nawiri. Kisha Allah jalla waala Atatiririsha mito katika mashamba yenu. Kwa hivyo mtakuwa na wingi wa mali na wingi wa mazao na wingi wa watoto kwa sababu ya kuleta istighfari, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfari kwa aya hii tunaona kwamba ni sababu ya kuteremsha mvua, na sisi twahitajika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta istighfar popote pale ulipo, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe makosa yako uliyoyatanguliza na yale ambayo uliokushayafanya. Na kila mmoja katika sisi ajiulize katika nafsi yake kwamba ni mara ngapi yeye anaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba msamaha na kurudi kwa Mola wake. Ameshafanya hivyo mara ngapi? Watu wengi tumeghafilika na jambo hili, hatukumbuki kuleta istighfar, hali ya kuwa ni wenye madhambi mengi kabisa yaliyojaa, kila mmoja anajijua mwenyewe. Ilikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo kiigizo chetu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeye amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia, wa mataakhara, na yaliyochelewa, yeye amesamehewa sallallahu alayhi wasallam. Lakini yastaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra, anaomba msamaha kwa Allah kwa siku zaidi ya mara 70. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, wallahi namuapa Allah, mimi namuomba msamaha Allah, nafanya istighfari kwa siku zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba istighfari kwa Allah mara zaidi ya mara 70 kwa siku, akiomba msamaha arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah msamehe makosa yake. Je, mimi na wewe twafanya mara ngapi kwa siku? Tena huyu hapa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, inna kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil majlis alwahid, haika sisi tulikuwa tunahesabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majlisi moja mi'ata marra min qabla an yaqum, tunahesabu mara 100 kabla hajasimama, akisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Huyo ni Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika majlisi moja amekaa anazungumza na masahaba wake, lakini wakati huo huo haachi kuleta istighfar, anasema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, ewe Allah nisamehe mimi, Allah naomba unisamehe na unighufirie makosa yangu, hakika wewe ni mwingi wa kukubali msamaha na ni mwenye huruma. Haya yote haya twafundishwa sisi wenye madhambi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kuleta istighfar, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umekaa kwenye majlisi ya durusi, ukiwa umekaa kwenye majlisi ya kunywa kahawa, ukiwa umekaa kwenye sehemu yako ya biashara, ukiwa unatembea njiani, endelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, sema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ulimi wako uwe mbichi kwa kuleta istighfar, kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi amepokea Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala Tirmidhi hadithun sahihun. Ikiwa hii ndio hali ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika istighfar, ndivyo alivyokuwa hivi. Naam, wewe pamoja na mimi tunafanya nini? Sisi ambao wenye madhambi yaliyotujaa twafanya nini na istighfar, kurudi kwa Mola wetu? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, akituelekeza pamoja na yote hayo, pamoja na kujua kwamba istighfar ni kurudi kwa Allah kutokana na madhambi yetu, toba ni kurudi kwa Allah kutokana na yale tuliyoyachuma ambayo yanamuudhi Mola wetu, lakini vile vile ina faida kubwa sana. Mtume akatufundisha njia ya usalama zaidi ya kusalimika na adhabu, akatufundisha njia ambayo ya kuzuia mabalaa na matatizo mbalimbali, akatufundisha sallallahu alayhi wasallama njia Ya kuzuia fitna, njia ya kuzuia mitihani, njia ya kuondosha mawazo na huzuni na humumu ambazo anakuwa nazo mtu, njia ambayo inakuwa ni sababu ya kukithirishiwa riziki kwa wingi. Faqala sallallahu alayhi wasallama, man lazima alistighfar, atakaye lazimiana na istighfar, atakayedumu akawa yeye ni mulazimu lilistighfar, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah humwekea kwa kila tatizo analokuwa nalo lenye kumuudhi, lenye kumhuzunisha, Allah anamwekea faraja, anamtatulia tatizo lake, anamwekea njia ya kutatua hilo tatizo lake. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kwa kila dhiki anayoipata Allah humwekea njia ya kutatua hiyo dhiki yake. Warazakahu min haythu la yahtasib, na Allah humruzuku mtu huyo kwa namna asiyoitarajia, kwa sababu yeye anapofanya istighfar anakuwa ni kipenzi cha Allah, anakuwa ni mcha Mungu, anarudi ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anajijua kwamba yeye ni mkosaji, anakiri makosa yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah jalla waala anamtatulia matatizo yake aliyoko nayo na zile shida alizoko nazo, Allah subhanahu wa ta'ala anamuondolea. Jaa rajulun yashku ila al-Hasan al-Basri, mtu mmoja alikuja anamlalamikia Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala aljadbu, kwamba kuna ukame. Faqala lahu istaghfirillah. Hasan al-Basri akamwambia kalete istighfar, endelea kuleta istighfar kwa wingi. Washaka rajulun akhar alfaqra, mwingine akashtakia ufakiri, asema mimi bwana fakiri, naam, hali yangu ngumu ya kimaisha. Faqala lahu istaghfirillah, akamwambia kalete istighfar. Washaka ilaihi akharu jafafa bustanihi, mwingine akaja akamlalamikia ukavu na ukame wa shamba lake, shamba limekuwa kavu halitoi mazao. Faqala lahu astaghfirillah, akamwambia kaleta istighfar. Faqalu lahu fi dhalika, watu wakamwambia wale waliokuwa pale, ataka rijalun yashkun, wamekujia watu hapa, kila mmoja ana lalamiko lake tofauti na la mwingine. Fa amartahum kullahum bilistighfar, wote ukawaamrisha wakaleta istighfar. Inakuwaje kiongozi wetu, shekhe wetu, hawa watu wamekuja na haja tofauti, lakini kila mmoja umemwamrisha akaleta istighfar. Faqala ma qultu min indi shay'a, sijasema kutoka nafsini mwangu chochote. Inna Allaha ta'ala yaqulu fi surati Nuh alayhi salam, hakika Allah anasema katika surati Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia watu wangu takeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa msamaha. Mkifanya hivyo, yursilis samaa alaykum midrara, wewe ambaye unastakia ukame, leta istighfar, Allah jalla waala ataleta mvua kwa wingi. Wayumdidukum bi amwalin, na wewe fakiri, Allah atakuzidishia mali, kadhalika atawazidishia watoto vile vile, mtapata watoto kwa wingi, atakuzidishieni nguvu katika nguvu zenu. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atawakuzia mashamba yenu, atawawekeeni mashamba yenye rutuba na atawawekea mito. Hata katika zama zetu mtu mmoja alimshtakia Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwamba yeye ameoa lakini hajapata mtoto. Sheikh Ibn Baz akamwambia nenda kalete istighfar, kadumishe istighfar, leta istighfar kwa Allah, Allah atakupa watoto. Ndio hapa anasema wayumdidukum biamwalin, Allah atakuongezeni mali, wa banina, kadhalika atakupeni watoto. Kwa hivyo tukidumu na istighfar, matatizo yetu mengi yatatatuka na yatamalizika, na tutakuwa tutaishi kwa raha tukimwelekea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ameyataja Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine, kama vile ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiko kwenye mafanikio yetu, Kwenye uchamungu na takwa ndiko kwenye mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda istighfar, anapenda istighfar inayoletwa na waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja ambao wenye kuleta istighfar, na ndio maana tunahimizana kuleta istighfar, na akatuamrisha tufanye istighfar kwa wingi ili atusamehe makosa yetu na tuweze kusalimika kwake siku ya Kiyama. Anasema Luqmanul Hakim akimuhusia mwanawe, anamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu. Na huyu ni Luqman al-Hakim ambaye katika Suratu Luqman kumeelezwa habari zake na jinsi gani alivyokuwa Luqmanul Hakim akimnasihi mwanaye. Na pale katika kile kisa tunafundishwa wazazi kuongea na watoto wetu na kuwanasihi watoto wetu na kuwaelekeza watoto wetu yale yenye manufaa kwao duniani na akhera. Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya awid lisanak, ewe mwanangu uzoeshe ulimi wako kusema Allahumma ighfirli fa inna lillahi sa'atin. Kwa hakika Allah anamwambia mwanaye, zoesha ulimi wako kusema ewe Allah nisamehe, Allahumma ighfirli. Kwa nini Luqman anasema fa inna lillahi sa'atun la yuraddu fihinna sa'ila, hakika Allah jalla waala ana nyakati ambazo harudishi maombi ya wenye kuomba. Kwa hivyo muda wote ukiwa umezoea kuleta istighfar, huenda ukakutana wakati huo ukasema Allahumma ighfirli, ukawa ni mwenye kusamehewa. Ameyataja Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataifu al-Maarif rahimahullahu ta'ala. Kadhalika Hasan al-Basri anasema rahimahullah, la tamallu min al-istighfar, msichoke kuleta istighfar. Na hizi ni nasaha ambazo tunanasihiana hapa, tusichoke kuleta istighfar. Wema waliotangulia wanatunasihi, wanatuambia la tamallu min al-istighfar, msichoke kuleta istighfar. Wa akthiru minhu, na zikithirisheni, kithirisheni sana kuleta istighfari fi buyutikum, mkiwa majumbani mwenu mnaleta istighfari kwa wingi. Wa ala mawaidikum, na mkiwa katika meza zenu mmekaa za vyakula, leteni istighfar. Wa fi turuqikum, na katika manjia yenu mnatembea, leteni istighfar. Wa fi aswaqikum, na katika maeneo yenu ya biashara msichoke kuleta istighfar. Fa innakum ma tadruna, kwa hakika nyinyi hamjui, mata tanzilu almaghfira, ni wakati gani Allah anateremsha maghfira. Maneno hayo yako katika Rawai'u Tafsir Ibn Rajab al-Hanbali. Wa yaqulu Qatada, pia anatunasihi Qatada rahimahullahu ta'ala, anasema innal qur'ana yadullukum ala daikum, hakika hii Qur'ani inakuonesheni maradhi yenu, inakuonesheni maradhi yenu. Wa dawaikum, kadhalika inakuonesheni dawa, inakuonesheni kwamba haya ni maradhi na dawa yake ni hii. Amma daukum, ama maradhi yenu na ugonjwa mkubwa ambao unawasibuni, fadhunubukum, ni madhambi yenu. Madhambi ni maradhi, maradhi ambayo yanaua moyo, maradhi ambayo yanapelekea mtu mpaka hata anashindwa kufanya ibada. Kuna baadhi ya watu kutokana na wingi wa madhambi hawezi kufanya ibada tena. Saa nyingine utamsikia anasema, mimi naona haya kwenda kufanya ibada, naona kama namcheza shere Allah. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya madhambi mengi aliyoko nayo. Sasa ni maradhi hayo. Ama tiba yenu, na akasema ama dawaukum, ama dawa yenu ya hayo maradhi yenu, falistighfar, ni kuleta istighfar. Istighfari ndiyo tiba ya maradhi mengi tuliyoko nayo yanayotusibu katika nyoyo zetu. Ndugu Waislamu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuko katika misimu ambayo ni misimu ya kheri, ambayo Allah jalla waala amejalia kwamba matendo mema yanampendeza zaidi. Saum katika mwezi huu tulioko nayo, Inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu zinazofungwa katika mwezi huu wa Muharram tulioko nao. Kwa hivyo tukithirishe matendo mema ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tudumu na ibada hii ya istighfar, tuendelee nayo, si katika mwezi huu tu, bali hata miezi mingine, bali katika maisha yako yote. Hakikisha wewe ni mtu wa kudumu na istighfar. Allahumma ighfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل.